Thank you very much Wakenya. Kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Yeah, last time Gachagua alituambia kuna pesa imewekwa huko kwa Mr. Yes Residential Home, yaani kwa Kindiki kule Karen. Ametuambia pesa imewekwa hapo na 40 feet container, pesa za Kenya. Kuna zingine tena zimewekwa State House, zimewekwa State House na containers 40 feet. Sasa nimefanya uchunguzi, eh? Nimefanya uchunguzi vizuri, hii kitu ni ukweli. Hebu watch hii video, watch hii video alafu niambie. Umeona hiyo clip? Umeona hiyo clip? Sasa ni ukweli, pesa ziko State House, pesa ziko kwa Kindiki Residential Home, pesa ziko, si chocha, ni ukweli, pesa ziko. Sikiza vile Gachagua anaongea, hebu msikize.
Sasa kazi yake ni hii pesa umeona 1.3 trillion wametoa, wameweka kwa magunia na makonteina. Kazi yao ni kuhonga watu, lakini mimi pale nikatangaza tufungue hoteli, kwa sababu mimi ni kiongozi, ninajua mambo ya pesa vile naendanga. Naambia tumefungua hoteli hii, mali ya hii mtu mchukue tu kule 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 kule. Siku ya kufunga hoteli nitatangaza. Na pale kwetu sisi ni experts ya kufungua hoteli na we are experts. Sasa nimeona juzi kumechomeka moto hapo Kiambu, ametumana shilingi milioni 8, kaharambe kidogo tu. Sasa Wakikuyu pale, kwa sababu wamechanuka, wameanza kuimba wimbo pale, "Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo." Sasa watu yake wamechukua video wamemtumia, alikuwa anacheka sana, anasema mambo iko sawa sawa. Sasa kawimbo kidogo tu is costing him 8 million. 8 million ndio watu tu waseme ndio milioni 8.
Umesikiza vile Gachagua anabonga, na huo ni former deputy president. Anajua kila kitu, si ati ajui, anajua kila kitu kwa sababu alikuwa pale. Alikuwa pale. Sasa Gachagua anajua kila kitu. Tusidanganywe. Hiyo ni ukweli wa mambo. Gachagua anajua kila kitu. Umesikia? Pesa ilitolewa pale Kiambu 8 million. 8 million. Sasa who is fooling who? Who is fooling who? Vijana pia wamesema, Gen Z pia wamesema they will occupy. Inaitwa Jesus Winner Ministry. Gen Z wata occupy on Sunday. Ndio hiyo clip.
My people, it has been announced officially date 9 on Sunday, people will be occupying this church. Enye Ruto alidonate 120 million jana. Pesa ya Wakenya, taxpayers' money. Are we together? Yeah, on Sunday, people will be occupying this particular premise. You can imagine the situation of people in Mandera. Hawana maji, look at the water they are drinking. And money is being given out recklessly. Look at the pupils in Baringo, wanakalia mawe badala ya madawati. Look at the teachers, they don't have an administration block, wanakaa chini ya miti. Wanafunzi wanafunziwa chini, they don't have classes. And this is how you actually give out money. Yani, it has come to my attention that churches in Kenya are well built and well catered for than any other social amenities, most especially schools and hospitals. You heard me right? Yeah. Are you ready?
Umeona vile huyo dema amebonga, Huyo msichana amebonga. My friend, ni ngumu, si rahisi. Ni ngumu, si rahisi. Ni ngumu kabisa. Sasa ni sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tutoke nje tumwambie Kasongo enough is enough. Pack and go. Pack and go. Enough is enough. Pack and go. Na huyu jamaa hatutampatia nafasi hata kidogo. Hatutampatia nafasi hata kidogo. 2027 hakuna nafasi tunampatia. Na huyu jamaa anaenda nyumbani. Anaenda nyumbani roho safi. Roho safi bila ubaguzi. Anaenda home. Anaenda home roho safi. With or without IEBC. With or without Raila support. Ruto anaenda nyumbani. Ruto must go. Thank you very much, Wakenya.